Habari mtazamaji wangu wa Masanja TV, karibu tena siku ya leo tukuangazia yale ambayo yamejiri katika anga za kimichezo. Ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 11 2024, klabu ya Young Africans itakipiga dhidi ya Tabora United katika dimba la Azam Complex mida ya saa 12 kamili jioni. Young Africans inaingia katika mechi hii wakiwa wamefungwa goli moja mechi iliyopita dhidi ya Azam FC, ikimaanisha kwamba wanaingia katika mechi ya leo huku wakiwa wamepoteza mechi moja na kuharibiwa unbeaten yao pamoja na clean sheet ya Djigui Diarra. Na vile vile klabu ya Young Africans inaingia katika mchezo huu ikiwa na kashfa nzito, kashfa ambayo kupitia Instagram ya mchambuzi wa Crown Media Jemedari Saidi kuposti video ikionyesha chumba cha wachezaji cha kubadilishia nguo ikiwa na mabomba ya sindano pamoja na kamera kuzibwa, ambapo kupitia Instagram yake ameandika kwamba wachezaji wetu huwa wanachomwa sindano wakati gani, kabla ya mechi, wakati wa half time au baada ya mechi, na wana mabomba ya sindano kwenye hii video kutoka kwenye chumba cha wachezaji baada ya mchezo. Huwa ni sindano za maumivu au za jambo gani? Kama za maumivu, kweli bado wachezaji wanachukua riski ya kuchoma sindano na kuingia uwanjani? Au ni baada ya mchezo? Mbona CCTV kamera imezibwa pia? Kwenye hiki chumba kulikuwa na nini cha siri hivyo? Kama sio sahihi kuwa kamera kwenye dressing rooms, ikimaanisha kwamba chumba cha kubadilisha nguo ziliwekwa. Kama sahihi, kwa nini zizibwe namna hii? Nini ambacho hakikupaswa kujulikana? Anahoji Jemedari Saidi. Hii ni kutoka kupitia Instagram ya Jemedari Saidi, ambapo sasa imewafanya watu wa michezo kuwa na taharuki na vile vile kuingiza hisia zao za Usimba na Yanga, wengine wakitaka kwamba klabu ya Young Africans ifanyiwe uchunguzi juu ya sindano zile, wengine klabu ya Young Africans wenyewe kutetea timu yao mashabiki, lakini mambo yamekuwa ni mengi, lakini tunabidi tupate majibu sahihi ya kitaalamu ambayo mpaka sasa klabu ya Young Africans haijatoa jibu yoyote juu ya hili swala, lakini kupitia Instagram ya Ally Kamwe amesema kwamba wanasubiri mechi ya leo iishe ili waweze kuongoza ligi, na baada ya hapo atatoa majibu yote na kashfa zinazoendelea humo mtandaoni, akimaanisha kwamba ni kashfa ambazo ya mabomba ya sindano. Lakini vile vile inabidi sasa tuangalie ligi yetu sasa ina sifa kubwa ya ushindani na hatupaswi kuharibu kwa manufaa ya wachache au hofu ya kutosema ukweli. Majibu ya kitaalamu yatakuwa msaada katika hili ili tuendelee kupeleka mpira wetu mbele. Haya wenye majibu ya kitaalamu ndio kama Ali Shaban Kamwe hajatoa tamko lolote, lakini amesema kwamba tusubiri baada ya mechi ya leo, game ya leo ambayo watacheza dhidi ya Tabora United, watu wa asali hawa na ikibahatika wataweza kuibuka mshindi na watarudi tena kuongoza ligi. Sasa hatatoa majibu rasmi kwa wale ambao wanataka kuwachafua, kama ni kweli yale mabomba ya sindano ni ya wachezaji labda za kupima nguvu au namna gani vipi, na kama chumba cha dressing room hakitakiwi kuwa na kamera, wao waweke kamera, au huenda sasa baada ya Young Africans kuondoka wakaja watu ambao walitaka kuichafua klabu yao na kutupa labda ule uchafu na kuziba kamera ile. So ingekuwa katika kitu kikubwa zaidi cha kusaidia ni kutoka kwa wale wafanya watu wa Azam, wale CCTV camera wangeonyesha kitu gani kimetokea, na vile vile ili wangepata kujua nini kilitokea na wangepata kumjua mtu ambaye aliziba ile kamera. Endelea kuwa nasi Masanja TV, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Fatma Juma.